Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi. Naamini sasa upo tayari kupata maarifa mengi kutoka kwa mtaalamu wetu siku ya leo. Anakwenda kwa jina la James Wanjohi, lakini nakupa nafasi sasa ujitambulishe rasmi kwa ajili ya mtazamaji ambaye hakusikiliza wakati tunakwenda mapumzikoni, lakini ameingia sasa. Twende kazi.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Daktari James Wanjohi na ni daktari wa mifugo. Ya pili, mimi niko na sheo ingine, ni mtaalamu wa chakula ya wanyama na ni mtaalamu wa vile wanyama especially nguruwe, ng'ombe anaweza letea mkulima manufaa.
Okay.
Ya tatu, niko na kiti ingine ya mkulima.
Okay. Wewe ni mkulima pia.
Ndio naona niko Jago green leo. Leo sijavaa ile ya white. Leo.
Karibu sana. Umesema tutafunza mkulima ajue sana kuhusu nguruwe. Kwa mtu ambaye anaona, anatazama kwa mara ya kwanza, hajajua sana kuhusu nguruwe, kuna hela kwa hii sekta?
Hela zipo, hela zipo na hela iko kwa, unaanziana na hela kuanzia na ndoto. Unajua wakulima wengi Kenya wanaanzanga na fununu. Hii biashara ina pesa ama haina. Lakini ukiketi na professional akupange, uanze kupangwa kuanzia kujenga nyumba. Kujenga nyumba specially kama ya kulea mama. Ni shida nimeona kama kwa ile hiyo video tulikuwa tunaona hapo mbeleni, ya kwamba huyo mkulima hana what we call special nyumba ya mama. So ukipangwa kuanzia mapema, mashida mingi yenye inafanya hiyo biashara wakulima wasikie kama iko na loss, itakuwa imeisha. So ya muhimu ni kuonana na mtaalamu mapema wakati wa ndoto, at the conception level. Hapo ndipo utasaidika. So biashara iko.
Utapata pesa.
Na ya pili, ile kitu ina ile sababu ingine inafanya hii biashara ikuwe na pesa ni kwa sababu ya vile kumekuwa na mabadiliko ya mienendo. Kenyans are absorbing new ways of consumption and na nguruwe imeingia kwa table sasa. It's no longer imekaa kwa the big table ya kwamba it is no longer another meat. It is now one of the main meat.
Good. Amekubalika sasa.
Yeah.
Wakati tunaanza sasa kuzungumzia swala la vivinimbi au piglet, yule anapozaliwa wakati wake unafika, anahitaji sana maziwa ya kwanza tunaita colostrum.
Kweli.
Nizungumzie umuhimu wake na mkulima anafaa elewe namna gani kuhusiana na maziwa hayo.
Yes. Kuna hiyo maziwa tunaita colostrum. Kwa Kiswahili najua hiyo bado itanipotea. Lakini ni muhimu sana kwa mtoto ule piglet kunyonya the first 6 hours. Kwa sababu ile maziwa iko na shebeshebe za magonjwa yenye anafaa, ile iko na inakinga magonjwa mingi. Inakuja na antibodies, tunaita antibodies zenye zinakinga magonjwa mingi kama kuhara, sores ama even pneumonia. Magonjwa mingi iko inakingwa na hizo antibodies. Yeah, so ni muhimu sana kupatia colostrum. But in the uneventful outcome kama mama akufe, kuna vile sasa huyo tunasema tunafanya fostering of the piglets. Unaweza pea mama mwingine, kuna ile process ya kupea mama mwingine kama akona watoto wa rika hiyo, there is a process of fostering, ama kuna unaingiza kitu naita milk replacer. Lakini the first priority ni akishazaliwa ngoja anyonye colostrum.
Good.
Yeah.
Lakini kuna ugumu hapo wakati kama angekuwa ni ng'ombe ni rahisi kwa sababu ndama mmoja. Lakini hawa ni vivinimbi takriban 10 kwenda juu, 14. Mama tuseme hivyo, yule nguruwe wa kike ameaga dunia ama amefariki, itakuwaje kubadilisha kuwapatia mama mwingine na tayari yeye pia ana vivinimbi wengine?
Ndio tunasema tuna ile kuna ile unaweza kuwa kwa big farms, ama zile mashamba kubwa, unapata wakati mwingine wako na ile wamama wengi ama wamama wa nguruwe wengi wanazaa in a period of difference ya siku 3-4. Hiyo ni rahisi sana kufanya fostering, Ama kugawia hao wengine labda watoto wawili, tuseme uko na 10, wamama 10, ni rahisi ugawie kila mmoja mmoja, ama 5 ugawie kila bilibili. Lakini kuna ukikosa hiyo, sababu tunaongelea kuhusu mpaka ule startup, ule mwenye anaanzia, tuna shebeshebe tunaita milk replacer. Na kampuni mingi za chakula, si kampuni mingi but a few credible companies, ziko na Na milk replacer ya nguruwe.
Okay.
Kuna vile iko na process ya vile unakoroga, unamwanzia hapo, unaongeza some glucose. There is a very good process ya nini. Yani it's not an end in itself. Na ndio maana nilisema pale ukianzia hii biashara anzana na mtaalamu. Because huku kwa wakulima hawajui kuhusu mambo ya milk replacer ya nguruwe.
Okay.
Ipo.
Tuje sasa wakati tumekata ile tunaita kondo ama placenta.
Navel cord.
Kuna navel cord ambayo tunaanza sasa kuona nataka kusafisha nikwepe infection, nafaa nifuate procedure namna gani?
Yes.
Kwa sababu najua mara nyingi utapata kuna shida inatokea kule, magonjwa yanapita pale. Nieleze kidogo kuhusiana na hilo.
Ule mtoto, wale watoto wakizaliwa tuseme ni 10, 15 ama wakati mwingine anazaliwa 20. Process ya kwanza ni mwenye anazalisha akue ni msafi mwenyewe. Huyu ni nurse, kumbuka. Huyu ni muuguzi. Ako pale anafanya midwifery. Sijui niite midwifery ya aina fulani. Lakini lazima kwanza yeye akuwe msafi. Anawatoa, anawashika, kama anaweza kuwa hata na gloves kama si hana usafi ile ya disinfectant. Akishamtoa, akishazaliwa ule mtoto, unamwipe mapua. Kwa sababu unajua uko kuna ile mucus ya ndani, ile amniotic fluid na hiyo vitu vingine. Unamwipe macho, mapua, alafu pale kwa ile navel cord unapaka iodine. Kuna ile tunaita tincture of iodine, ili inazuia hiyo cord kupata uchafu. Ikipata uchafu ama bakteria yenye itazuia huyo mtoto hata anaweza kufa in just a few days. So ni muhimu sana kuapply hiyo navel cord. Lakini unaona ile kitu tunapotelea sana ni kwamba hatuongei kuhusu muuguzi. Muuguzi lazima akuwe msafi. Asiingie na ile koti yenye alikuwa nayo shambani ama yenye alitoka nayo kwa kuku ama kwa ng'ombe.
Kweli.
Lazima ajue ako kwa nini, kwa sehemu nyingine muhimu sana na safi, inahitaji usafi.
Okay.
Yeah.
Wakati tukizungumza na mkulima mwingine akataja kwamba yule nguruwe anazaliwa tayari akiwa na meno manne juu na ya chini pia ni manne, na pia yupo kwa familia na warthog.
Yes.
Tufanye nini wakati tunataka kukata meno yake, tumtayarishe namna gani? Kwa sababu si rahisi, bado ni mwepesi, ni mdhaifu kusema hivyo.
Kweli. Kweli sasa wakati wamezaliwa wanazaliwa na hiyo meno kama 8 yenye ni very sharp, very sharp pointed. Huwa tuna recommend wakate between 3 and 7 days. Depend, because kwa sababu kuna wenye unaweza zalia, wanazaliwa wakiwa very weak. Ukikata ile meno inatoa damu kidogo. Hata wakati mwingine inaweza enda hiyo damu iendelee upate na ule mnyama ako na deficiency ya damu. So akianza kupoteza siku ya kwanza hatujui ataendeleaje. So hiyo nayo unaikata siku ya tatu. Manufaa yake ni kuzuia kuletea mama injuries. Because ile kiwele ya maziwa ni delicate bado. So wakikompete hapo inauma hapo, inaweka ugonjwa hapo, inaweka mastitis. So hiyo kidoda inaweza hakikisha wote hawana maziwa. Ya pili, wenyewe wanawekana vidoda. Unapata watoto wengi wa nguruwe wako na vidoda mahali tofauti tofauti. So hiyo inakuonyesha huenda mkulima alichelewa sana kukata ile meno. So muhimu kukata meno ni kulinda mamake, ile kiwele ya mamake. Ile ni gold sasa ile. Ile ni ya kulindwa na njia yote. So ya pili ni kuzuia hawa wenyewe kuwekana injuries ama kuumizana, because especially kama wamezaliwa wengi, tuseme 13, 15, they will compete na wana competing na one of the weapon ni hiyo wanatumia, anang'ata ule mwingine.
Meno. Umetaja pia kuhusiana na kiwele, tunafaa kutunza sana.
Kweli.
Usafi wake unafaa uhakikishwe namna gani?
Yeah. Usafi wa mama unaanzia pale tu pale alikuwa analea ile mimba. Kama wakati anakaribia kuzaa, unafaa umuondoe mahali pachafu, umlete mahali umetayarisha ile tunaweza ita ni nasari yake. Uoshe mzuri, unaweza weka kitu ya kufanya kukuwe na joto, na uoshe hiyo kiwele yake. Uoshe vizuri kabla, just some few minutes before aanze kuzaa. Osha vizuri. Ili watoto wakikuja, at least hata wakikuja kuanza kunyonya, wananyonya kitu safi.
Wakati umezungumza pia ukataja kwamba ako na yule kivinimbi ya damu yake bado haijafika kiwango sawa.
Kweli, kweli.
Na wakati natazama makala pia umetaja kuhusiana na iron, anazaliwa iron ikiwa chini. Tuna improve namna gani?
Ile anazaliwa na natural, ako na natural deficiency ya iron. So hiyo siku ya tatu wakati tunakata, maybe tunakata siku ya tatu, kuna wenye wanakata siku ya tatu, wengine siku ya tano, siku ya saba. Lakini hiyo siku unahakikisha umeweka amedungwa hiyo iron. Na wakulima kuna wenye wanasema alafu baadaye uduge after siku 21. Kwangu mimi vile nafanya, weka dunga siku ya tatu hiyo iron, alafu kuna supplement ya iron. Iron deficiency na most of the minerals deficiency ni kama vile ukikula calcium leo, huwezi sema ati kesho ama after siku tatu siku nne hutahitaji kukula calcium. So unahitaji uweke a retainer dose ya calcium iko a calcium supplementation. Unaweza kuwa kuna ya mdomo ya kupea na oral, unapea kidogo kidogo after siku 2. Alafu wakati wanakuja kukula ile creep feed, kuna yenye ni ya unga unaweka kwa ile unga ya creep feed.
Okay.
Yes.
Tukirejea tutazungumzia sana kuhusiana na hiyo creep feed ambayo umetaja inamaanisha nini, na vile vile anahitajika kuanza kula akiwa na siku ngapi. Bila shaka mtazamaji, huyo ni James Wanjohi ambaye ni daktari wa mifugo na vile vile yeye anafahamu sana kuhusiana na virutubisho, na vile vile yeye ni mkulima katika upande wake, anakuza na kuwafuga nguruwe katika shamba lake. Kwa sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi wewe, tunakupenda sana, usikwende popote.
Kenya's Gold.
Dakika 40 baada ya saa 12 Afrika Mashariki. Asante sana kwa kutupenda na kuenzi kipindi hiki ya Shirafu Kidedea Taifa la Kenya. Iwapo unatufuatilia kutoka mataifa nje, basi karibu sana, soma na sisi. Kipindi chenyewe kinapewa udhamini mkubwa na benki ya Cooperative, ufadhili ambao unafaa kama mkulima na mfugaji vile vile kule nyumbani. Ukiwa unahitaji nafasi basi ya kuendeleza ufugaji wako na kuhakikisha kwamba unapata maziwa kwa njia iliyo bora, ingia katika mashirika ya wakulima, ujaliwe kile tunaita milk chillers ama jokofu la kuhifadhi maziwa kule nyumbani bila wasiwasi. Basi jipatie nafasi vile vile ya kukusanya samadi na ugeuze kama tope juu hiyo au biogas katika shamba lako, gesi ambayo unaweza itumia kwa kupishi wako kule nyumbani. Vile vile kuingia katika mashirika ya wakulima ni rahisi sana, tafuta watu wengine 9 ili muwe 10 katika shirika lenyewe. Na vile vile ni kufahamisha kwamba utajaliwa nafasi ya kuwa na agronomist kule shambani. Kipindi cha Kenya's Gold kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative. Sasa tunakwenda mdahalo wenyewe ambao tunazungumza na bingwa anaitwa James Wanjohi, daktari wa mifugo taifa la Kenya, na vile vile anahakikisha kwamba anajua kuhusiana na virutubisho. Wanjohi, kabla tuende mapumzikoni, ukataja swala la creep feed, unamaanisha nini na tunafaa kuintroduce wakati gani?
Yes. Ile ni ile chakula special tunapea ya kuintroduce ile watoto wa nguruwe. Tunaanza kuintroduce kuanzia siku ya 7, mapema siku ya 7. Ile chakula ni tamu zaidi. Na kulingana na ile nilikuwa nimekuelezea mapema, wakati unajenga nyumba, ile nyumba ya mama ya kunyonyesha kuna special pen, a special within the main ile nyumba ya mama. Hapo ndipo unaweka hiyo chakula ili mama asikule hiyo chakula. So ile chakula ni ya kuhakikisha watoto wameanza kujua kuna utamu mwingine duniani, si maziwa tu ya mama. Na wakati wameanza kuonja ile creep feed, wanaanzanga kupunguza ku rely on the mom.
Okay. Wakati umetaja pia nyumba ama kiji nyumba ambayo kinapatikana kule ndani, pia inachangia namna gani kwa masuala ya warmth na vile vile afya?
Yes. Yes.
Na je, wakati kutatokea injuries na illness tunafaa kuangalia kwa interval ya siku ngapi?
Yes. Ile kijinyumba iko na umuhimu tatu. Umuhimu ya kwanza ni kwamba hapo ndipo unaweka ile bulb, kama kwako kuna stima, weke ile bulb ya joto usiku. Unaona kama wakati kama huu tumeingia wakati wa mvua na baridi. So kama hutaki mashida mingi ya pneumonia na nini, wale watoto wakishanyonya mama yake wanaingia pale kwa ile kijinyumba ile. Hapo unawapea joto na hapo bado tupo umeweka ile chakula. Ya pili, kwa hii kijinyumba wao wenyewe wanawekana joto. At least na wanapatia mamake wakati wa kuweka nini, kuweka maziwa. But wakati ya tatu ni kuzuia kukanyangwa na mamake. Kila wakati kwa mama yake Akisimama kuna mtoto, akifanya hii kuna mtoto. So ukiweka a better environment yenye ni mzuri kuliko mamake, huwa wakishamaliza kunyonya wanaondoka hapo, wanaenda kujificha pale. Yeah.
Kuna swala lingine nimeuliza hapo kuhusiana na injuries ambazo zinatokea na magonjwa pia, unafaa kuangalia kwa interval ya siku ngapi?
Yes. Hiyo unaanzana na siku ya kwanza. Siku ya kwanza kakizaliwa, ujue kuna zenye zinakuja na maugonjwa yenye imetoka kwa ile nyumba ya mama. Maugonjwa kama ingine tunaita porcine parvovirus. Wamama wa nguruwe anakuwa na ugonjwa hiyo, inakuwa kwa ile nyumba ya mama na inaua watoto. Unaweza pata alikuwa na watoto, akizaa inaonyesha alikuwa na watoto 20, lakini wamekuja 7 ndio wako uhai, 13 ndio wamekufa. So hata wale wenye wako uhai bado wako vulnerable sababu ile virus wako nayo. So immediately wakikuja huanga wanagongwa na bacteria kwa sababu walide wako na virus kwa mwili. So hao unaanza kuwatibu, unawapea protection na maybe na antibiotics na unawapea special care kwa sababu ni dakika yote unaweza pata ugonjwa. Yes.
Tuendeleze mkondo huo huo kuhusiana na matibabu, unieleze kidogo kuhusiana na chanjo na vile vile yale magonjwa ambayo mkulima anafaa kuyakwepa wakati anaona sasa kivinimbi anaanza kuwa katika shamba lake.
Yes, ya muhimu ile wakulima wengi wanajua ni hiyo tunasema iron. Ile shebeshebe ya iron ile tunapea siku ya tatu, kuna tunapea siku ya tatu, ingawa wakati mwingine kulingana na sisi unaweza angalia mnyama hivi uone ako anemic, siku ya kwanza umpatie. Kama tuseme mama amezaa zaidi ya 12, kuna 17, wengine wanazaliwa kama wako na mashida mingi mingi. Sasa hao unawapea backup, sio tu ya iron, unawapea mpaka ingine ya vitamins na ingine mpaka ingine unapatia ya glucose. Yes, so hiyo ni ya kwanza. Tukisonga songa siku ya 14 unaongezea chembechembe ingine inaitwa ya selenium. Sababu selenium nayo inahakikisha anaweza kusimama vizuri, inahakikisha maso yake inasimama vizuri.
Okay.
So kuna hiyo ya selenium, na kuna ingine wakulima wanaamini siku ya 21 unadunga tena hiyo iron. Lakini kwangu kama mkulima sasa hiyo ni ile protocol wakulima wanajua. Mimi kwangu kuna ile ukishapea siku ya tatu iron na kuna wengine unapea siku ya kwanza, unaanza kuwapatia ile oro. Sidugangi tena kwa sababu mimi niko na uwezo wa kupatana na hizo madini hata kama hiyo ya selenium yenye nasema tunadunga siku ya 14 iko naanzana nayo siku ya 4 napatia ikiwa oro, ingine naweka pale kuanzia siku ya 7 naweka kwa ile creep feed. So hii mambo ya kudugiwa tunataka tukiendelea, by the time tunafika by the close of the decade 2030, wakulima tu wanaduga tu kidogo, hiyo ingine unapea tu ikiwa oro.
Okay.
Because hata kuzuia magonjwa tunajaribu sana kuondokea mambo ya antibiotics.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna swala nilisahau kule mbele wakati tunataja kuhusiana na meno. Tutataja ile kuhusiana na mnyororo ambao unaona mara nyingi unapatikana ndani ya ile pen. Lakini kabla ya hapo tuzungumzie swala hili ambalo unakuta mkulima wakati anasongesha yule kivinimbi kutoka kwa mamake, anamvuta kwa mguu wa nyuma, ni hatari namna gani?
Sana sana inatokana na mystery. Bado tuna mawazo ya kwamba nguruwe si mnyama mwenye amani na ni mnyama ako na mambo mingi kulingana na maadili ya kiroho ya watu wengine. Lakini hasa wakati tutakuwa tumemkubalia kwamba hii ni kitu ya kutuletea income ama ni biashara ya kutuletea income. Anafaa akizaliwa umshike kama vile mtoto hushika wakati anatoka kwa mama. Unamshika na mikono miwili, kwa sababu ukishika na mkono mmoja hiyo wengi wanashikanga mguu. Huwa anashika mguu ni kama kukimbia nayo.
Kweli.
Unaweza pata amepata injury pale kwa joint ile ya hip joint. Shida yenye atakuwa nao kwa maisha yake yote. Na kama ni dume hata akuwe mzuri aje hataweza kupanda. So hizo ndizo vitu zenye tunafaa kuzuia. So ya muhimu ni wakati mwingine wakulima wenyewe wakipata mtu wa mfanyikazi hamwelezi huyu mnyama ni wa kushikwa na hana fujo. Tuseme ni kuna ile deficiency ya nini ya kutokuwa na information ya kutosha, mafunzo ya kutosha.
Mafunzo. Okay.
Yeah. Lakini anafaa ashikwe vizuri kama mtoto.
Okay.
Yeah.
Asante. Tukikamilisha tu kwa haraka tu, hata usiende sana. Mnyororo una muhimu katika shamba.
Nyororo iko tuseme ni mzuri kwa sababu Wakati mwingine wale watoto wakishamaliza kukula, unaweka kuna pia kitu busy ya kuzuia washibe chini.
Okay, asante sana Wanjohi James kwa kuja siku ya leo na nimeshukuru kwa maelezo yako makubwa.
Yeah.
Mtazamaji ambaye umetufuata tangu tulipozindua na sasa tunafika ukokoni, ni semeje sasa, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
Kenya's Gold.